Halmashauri ya wilaya ya Njombe imepokea milioni 238 kutoka Wizara ya Maji kupitia Program ya Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Usafi wa mazingira Vijijini, programu ya P4R, ambao utatekelezwa katika kata 12 zenye vijiji 45. Kufuatia mradi huo, halmashauri hiyo imewakutanisha maafisa watendaji wa kata na vijiji na wataalamu mbalimbali wa halmashauri ya wilaya ya Njombe kupeana mafunzo namna ya kwenda kutekeleza mradi huo ambao utakuwa mkombozi kwa wananchi wa halmashauri hiyo. Kassian Nkunga ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, amewaagiza maafisa watendaji wa kata na vijiji kwenda kusimamia kwa weledi mradi huo kwa kuwashirikisha viongozi wa vitongoji na wananchi katika maeneo yao ili kufikia malengo waliojiwekea katika kufanikisha azima ya mradi huo. Frenk Maganga ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Njombe na Evelin Kidenya ni afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Njombe wanasema wamekuwa wakifanya vizuri katika utekelezaji wa miradi ya usafi wa mazingira kitaifa na kuibuka vinara, huku wakisema siri ya mafanikio hayo ni kutokana na ushirikiano waliojijengea baina yao na wananchi wanaoongoza. Hivyo wanaamini mradi huo watakamilisha kwa wakati ndani ya mwezi huu wa Novemba.
Tumejadiliana kuhusiana na programu mpya ya usafi mazingira ambapo wakaguzi wanakuja pia mwezi huu wa 11, ambapo katika programu hii mpya vijiji 30 vimeingia katika masuala ya usafi na mazingira. Kwa hiyo tumeagizana watendaji wa vijiji na kata waende vijijini kwa kuendesha mikutano ya vijiji kuhamasisha wananchi waweze kushiriki kikamilifu ili tuweze kuibuka mshindi katika hii programu mpya ya usafi wa mazingira. Katika hii programu ya usafi wa mazingira mikoa minane ambayo imeingia, na katika mkoa wa Njombe halmashauri nne za Njombe wilaya, Wanging'ombe, Makete na Ludewa zipo katika hiyo programu. Kwa hiyo tuna mategemeo yetu sisi kama halmashauri ya wilaya ya Njombe tuwe kinara na kuibuka ushindi katika hiyo programu mpya ya usafi na mazingira. Kubwa ya mafanikio katika programu ya usafi na mazingira, mara nyingi tunafanya vikao kazi tukishirikisha waheshimiwa madiwani, lakini pia watendaji wetu wa kata, vijiji na maafisa afya katika ngazi ya kata na vijiji, lakini pia kushuka chini kwenda kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio, kwamba kufanya vikao vya pamoja jumuishi ili kupata mafanikio ya pamoja.
Fedha kama mbegu ambazo zimeshaingia mpaka sasa kwenye halmashauri tumepata milioni 238 ambayo tayari imeshaingia na utekelezaji wake umeshaanza. Kwa hiyo tunatarajia kupitia hizo fedha tutakwenda kupata mpaka bilioni 7, bilioni 8 tutapata, kwa sababu tayari hali kama jinsi ulivyoona kwenye kikao, watu wako tayari kwenda kuanza kutekeleza mradi huu. Kwa mradi huu ni mradi ambao ni endelevu, na ni kwamba kadri mnavyokuwa mnavuna fedha ndivyo ambavyo mnaweza kupata fedha nyingine zaidi na mradi unazidi kuendelea. Kwa hiyo kwa hii awamu ya kwanza tunatarajia kwamba hii Novemba tutakuwa na kitu ambacho tutakuwa tumekifanya kikubwa sana, na hii ni kwa sababu tayari kuna mradi mwingine ulikuwa unafanana na huu tulishaanza kufanyia kazi na unaendelea. Kwa hiyo hapa tumeongeza nguvu tu, kwa hiyo tunatarajia Novemba hii kukamilisha yale yote ambayo wanahitaji.
Ni kweli pesa tumeletewa zitakwenda kuboresha maeneo yale ambayo kulikuwa na mapungufu. Tumekuwa tukifanya vizuri kwa miaka yote, lakini kuna maeneo ambayo tulikuwa tunashindwa kuyafikia kutokana na kuwa na fungu dogo, lakini kuongezewa hii hela inatuwezesha tuweze kufikia hata pale ambapo tulikuwa tumeshindwa kupafikia. Kwa hiyo ninaamini yale mapungufu madogo yaliyokuwa yanaonekana tutaweza kuyamaliza kwa sababu tumewezeshwa.
Chap chap, hata kama ni haraka, kwa sababu zoezi la usafi na mazingira na matumizi ya maji ni jambo ambalo lilikuwa lipo, lakini bado viongozi walipotusaidia kufanikiwa na maji pia inatakiwa kwanza watu wajulishwe, alafu tuanze kutenda kazi. Lakini tukianza kutenda kazi bila kuwajulisha, inakuwa tayari tumetumia nguvu, tayari inakuwa hatujatendea haki wananchi. Wanapokea vizuri, wapo tu watakuwa wamejua, kwa sababu tayari watakuwa wanajua umuhimu. Kwanza tunawajulisha umuhimu wa usafi na mazingira, tunawajulisha umuhimu wa maji. Wanapokuwa wamejua, hata unapowaambia wafanye kazi, wanafanya kazi bila kinyongo.
Shukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweza kuibua miradi hii na kuleta pengine wafadhili kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali kwenye nchi. Lakini tunachomwahidi kama watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Njombe kwamba tutalifanyia kazi hili na hizo fedha tupo tayari kuzipokea.
Maana mwanzo tulifanya hizi kazi hazikuwa na mpango kama ulivyo sasa, lakini kutokana na hii elimu ya leo kwamba kama kaya zitashinda, kuna asilimia ambayo tunapata au halmashauri inapata, tunaamini kwamba fedha hizo zitatusaidia kutekeleza miradi kwenye vijiji vyetu.